Barabara ya Afrika Mashariki EAC Road maarufu kama EAC Road kutoka taa za Sanawari mpaka kufika kwenye mzunguko ule wa sanamu za wanyama pale maarufu kama kwa mkuu wa mkoa au Ngorongoro, kwenda barabara ya Goliondoi. Barabara hizi zitakuwa zimefungwa kwa ajili ya kuruhusu wananchi kuelekea eneo la tukio na kumlaki, kumpokea Mheshimiwa Rais. Lakini barabara ile kutoka mnara wa Azimio kupita Central Police kuja paka hapo kwenye mzunguko hapo kwa mkuu wa mkoa au maarufu Ngorongoro, nako itakuwa imefungwa kufika paka ofisi za jiji, na kutoka ofisi za jiji la Arusha mpaka kufika mnara wa saa Clock Tower maarufu, nako kwa muda huo barabara hizi zitafungwa ili kuruhusu kuingia na kutoka kwenye eneo la tukio kwa urahisi zaidi bila kuwa na hatarisho lolote la ajali au kubanana. Kwa hiyo hayo ningeomba yazingatiwe na wananchi wote wanaalikwa. Eneo la nje ni kubwa sana, linaweza kuchukua watu takriban 6,000 7,000, na limepangwa, lina screens nyingi ambazo nazo zitaonyesha live. Kwa kila mtu ataenjoy, atamuona Mheshimiwa Rais, ataliona tukio sawa sawa na yoyote yule. Lakini kubwa tumetaarifiwa na idara ya habari MAELEZO na wizara yenyewe kwamba vyombo vyote vya habari nchini vitaonyesha tukio hili mubashara na wananchi watashuhudia. Kwa hiyo niseme wananchi wote wa Tanzania wote kwa ujumla tutapata fursa ya kuona tukio hili mubashara. Najua ni tukio kubwa, Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa na wengi tungetamani. Najua watu wako Kigoma, wako Mtwara, wako nchi nzima wangependa kujua ni nini kinatokea na jambo gani hili kubwa la kizalendo ambalo Mheshimiwa Rais wetu amelifanya kwa mapenzi makubwa ya nchi yetu. Kama ambavyo mialiko imekwenda, basi wote tuwai, lakini tushiriki kesho asubuhi tarehe 28 saa 12 kama ambavyo tumeelekezana kumlaki rais wetu, shujaa wetu ambaye atafika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro takriban saa 12, na baadaye kuanzia saa 8 mchana ratiba ya hapa ukumbi wa AICC itaanza. Kama tunavyojua utaratibu wetu, ni vyema kule Kilimanjaro Airport kwa yoyote yule ambaye ataweza kufika kumlaki, kumpokea rais wetu, basi saa 12 kamili awe ameshaingia kwenye eneo la tukio la mapokezi. Na yoyote yule ambaye atapata nafasi ya kuja kwenye ukumbi wa AICC, basi saa 8 kamili mchana awe tayari ameketi kabla rais hajaingia. So Mheshimiwa Rais atakapokuwa ameingia tu, basi kwa taratibu zilizopo hatutaruhusu mtu mwingine yote kuingia.